Na Baba yetu wa mbinguni, Baba mwenye nguvu, Baba mwenye enzi, Baba mwenye kutimiza maagano yako. Baba, utukufu, heshima, adhama vyote ni vyako. Tunakuimbia kweli, e Mungu wetu, tuna haja na wewe, tuna haja na neno lako. Na sasa e Bwana, kwa kiu ambayo Baba tunaionyesha mbele zako, ni wakati sasa wa kuweza kula na kunywa mbele zako, kusikiliza neno lako ambalo wewe ulisema ni gombo tulile. Baba, tunaomba sasa Roho wako usikivu asimame pamoja na sisi, ili Baba tunapoenda kulisikia neno lako likapata kutufundisha, likapate kutuonya, likapate kutukemea, likapate kutukumbusha wajibu wa kila mmoja mmoja hapa, e Bwana, maana umetuinua si kwa kusudi baya, bali kwa mapenzi yako. Ninaomba sasa ukatukumbushe wajibu wa huduma na vipawa na kalama ambazo umetupa kupitia mtumishi wako. Tunamweka mikononi mwako sasa, mtumie, maana Baba umekwisha kumwandaa na umesha mpaka mafuta ya utayari kwa ajili ya kuleta neno lako. Tumia kinywa chake kupitisha neno lako la uzima. Baba, simama pamoja na yeye na neno hilo, e Bwana, lipatie nguvu, ili Baba likaweze kuwa na nguvu ya kuweza kutufundisha Baba, kuweza kutukumbusha wajibu wa utumishi wetu, e Bwana. Asante Baba kwa sababu tuna imani kabisa, e Jehova, utamruhusu Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu Baba akapata kusema na mioyo yetu na sisi, e Bwana, tunaomba sasa ukafungue masikio yetu ya ndani, ili Baba tukaweza kusikiliza ujumbe wako, na ujumbe huo e Bwana ukapata kuwa ni ujumbe wa kila mmoja mmoja hapa, e Bwana. Ninalibariki na kuliinua jina lako nikisema asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Ndio maana maombi haya tumeyapitisha ni kwa njia ya Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu wote, tuseme amen.
Ajili ya kuendelea kumtukuza yeye aliyetuumba. Sifa na utukufu zimrudie yeye. Neno la Mungu limesomwa, na kabla ya kurudia tena mimi kusoma, nipende tu kusema jina langu naitwa Mwinjilisti Joyce Muyanga au Mama Mchungaji Lameck Muyanga. Kama kiongozi wa ibada alivyosema, kwa neema ya Mungu tuko hapo Nyegezi tunamtumikia Mungu. Wakati wa kuondoka, baba na familia walinituma salamu. Je, mnazipokea? Basi Mungu awabariki. Tuendelee sasa na neno la Mungu. Nitarudia kusoma Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Tuombe tena. Tunayo kila sababu ya kuja mbele zako Mungu uliyezihuruku mbingu na nchi kwa uweza wa jina lako. Wewe uliyetamalaki, ulioenea ulimwengu mzima, ni wewe peke yako ambaye tunaendelea kukutukuza kwa matendo yako makuu na ya ajabu na ya kushangaza. Umetupa kibali cha kuamka salama kwa siku ya leo. Umetuingiza ndani ya nyumba yako kwa ajili ya ibada peke yako. Na ndivyo watu wako wanakutukuza kwa njia ya nyimbo, wanakutukuza kwa njia ya matoleo, wanakutukuza kwa njia ya matangazo. Ni kwa ajili ya ukuu wa jina lako. Pokea sifa kwa sababu wewe unastahili heshima na adhama na mamlaka, vyote ni vya kwako. Tunakutukuza kwa sababu unaendelea kutufundisha ukuu wako katika neno lako. Asante kwa ajili ya wema wako na wingi wa fadhili zako. Utaendelea kujitukuza kwetu Bwana, Shukuru na kuomba hutatupungukia katika kujifunza ukuu wako kupitia neno lako la uzima, katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Watumishi wa Mungu wenzangu, tunaona mahali hapa katika kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli wanamtukuza Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nao, amewavusha katika bahari wakiwa salama. Na maneno haya wanayoyasema ni maneno ya kumtukuza Mungu. Ukiangalia mahali hapa, kitabu hiki cha Kutoka, sura hii imetengenezwa kama beti za mashairi. Tunapoweza kuona mashairi, watu wanaimba mashairi. Kwa hiyo mahali hapa wana wa Israeli wakamtukuza Mungu kwa sababu ametenda matendo makuu, amewavusha bahari ya Shamu, na ndipo walimwimbia Mungu kwa ujasiri. Na mstari wa 3 unasema, Bwana ni mtu wa vita na ndilo jina lake. Ni kwa sababu amewapigania, amewavusha, amewatoa salama katika hali ya mateso. Wanafika katika sura ya 15 wanamtukuza Mungu kwa ajili ya matendo makuu. Na ndivyo tunavyoona ukuu wa Mungu ulivyo wa pekee juu ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Sisi leo sio wana wa Israeli, ni Wakristo ambao Mungu ametukomboa. Anapenda tuendelee kujifunza matendo makuu, matendo yake ya kushangaza. Tulikuwa na 2024 na sasa tuna 2025. Kila mmoja anavyo vitu vingi vya kueleza ambavyo amepita navyo mwaka 2025. Changamoto za kila namna, mazuri ya kila namna, lakini pamoja na hayo yote, yeye aliye mwaminifu, yeye aliye mkuu, yeye aliyekuumba ndiye amehusika kukuvusha tena, kukuingiza katika mwaka mwingine. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na neno kuu la leo tutajifunza kumshukuru Mungu. Amen. Mungu wetu ametutendea mambo makuu na ya ajabu na ya kushangaza. Wana wa Israeli walipokuwa katika hali ya mateso, Mungu akamtumia Musa kumwambia, nimesikia kilio chenu, nimeyaona mateso yenu, nitashuka ili niwaokoe. Na alipowaokoa na alipowavusha, ndipo sasa wanamshukuru Mungu. Katika mistari hii wanamwimbia Mungu. Hebu niwaombe watumishi wa Mungu tuungane tena katika mambo makuu ya Mungu aliyoyafanya, wanayashuhudia. Na sisi leo kama kanisa la Mungu tunaungana kumshukuru Mungu kwa ajili ya sifa zake kuu, ya mambo makuu anayoyafanya. Tunapoendelea kumshukuru Mungu, nimesikia mahali hapa Pastoreti ya Amani, mtakuwa na mkesha Ijumaa wa kumshukuru Mungu. Bila shaka kwa kila mmoja anashukuru kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu anayoyafanya, maana yeye anazo sifa nyingi kama wenzetu walivyoweza kutaja mahali hapa. Katika sura ya 15 ule mstari wa 11 tuendelee kuona mpaka mstari wa 13. Niombe mmoja asome Kutoka yetu sura ya 15, anza na mstari wa 11 mpaka mstari wa 13.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Kutoka sura ya 15 mstari wa 11. Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye
Aliwaelekeza hata makao matakatifu, na ndivyo hata sisi kwa uweza wake ametuelekeza hata makao matakatifu. Nimesema kwamba mahali hapa kila mmoja kuna yale Mungu aliyoyatenda. Haijalishi umepitia magumu ya namna gani, lakini hakuna aliye kama Bwana. Amekupigania, amenyosha mkono wake, amekutia nguvu, na ndiyo maana uko mahali hapa. Anaendelea kusema katika huu mstari wa 13, wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Watu wa Mungu wanamshukuru Mungu kwa sababu ametoa katika hali ya mateso, amewaondoa katika hali ya huzuni, amewaondoa katika hali ya kutumikishwa, anawaweka katika hali ya makao matakatifu. Bila shaka mtumishi wa Mungu mwenzangu, Mkristo mwenzangu, unaweza ukashuhudia ni mangapi ambayo yamepita katikati yako. Yale yaliyokuwa magumu aliyarahisisha, na yale yaliyokuwa mazito alikufanyia wepesi, na katika raha yeye alihusika. Na ndipo wana wa Israeli wanamtukuza Mungu kwa pamoja kwa matendo yake makuu aliyoyafanya ya kushangaza. Kanisa la leo tunapoendelea kukamilisha kumaliza mwezi wa kwanza, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale yote aliyoyafanya, kuimba kwa pamoja, kumtukuza Mungu kwa ajili ya wema wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tashangaa watu tunapokuwa katika changamoto, kinakuwa ni kipindi cha kuacha kumshukuru Mungu. Watu tunapokuwa katika furaha, kunakuwa ni kipindi cha kutokumshukuru Mungu. Tunajikweza. Mahali hapa tumesikia shukurani ya mwenzetu ambaye ametoa shukurani, pamoja na kwamba angali kitandani, lakini anamkumbuka Mungu hata kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanaoinua miguu yao kwenda kuomba pamoja naye, kwenda kutambulisha ukuu wa Mungu. Bado anatambua kuleta shukurani mbele za Mungu kwa sababu ya matendo makuu anayoyaona. Amen. Na vivyo hivyo watu wa Mungu, katika mazuri tunapaswa kumshukuru Mungu, katika mazito tunapaswa kumshukuru Mungu. Na nitahitimisha mahubiri yangu kwa kanisa zima, twende tukamshukuru Mungu kwa kuimba kwa pamoja. Lakini kabla ya hapo, napenda tu kueleza mfano mmoja. Tumemwona mwenzetu amekuwa katika changamoto, na wengine wengi yawezekana hawajaleta bahasha mahali hapa, hata kule majumbani wanasema yeye ni Bwana, anawasaidia, anaonekana. Hata wewe uliyeko mahali hapa, hata usipomwambia mtu, unasema yeye ni Ebeneza, maana yake hata sasa anakusaidia. Nimebarikiwa kusikia watu watakuja mwezi wa pili kubadilishana zawadi, kuonyesha upendo, hata ulivyodumu katika ndoa, hata Mungu alivyokupa rafiki katika kanisa, unakuja kumzawadia. Ni moja wapo ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani haziwezi kukomea mwezi wa kwanza, hata kama mpaka mwezi wa sita katikati ya mwaka, hata kama mwaka mzima haufungwi, ni kwa sababu Mungu amekutendea. Nilipewa historia moja ya mtu ambaye Mungu alimbariki, kamfanikishia, akamwinua, akamtetea, kumpa mali nyingi. Huyu mtu siku moja alifikiri ni jinsi gani watu watakuja kuona jinsi alivyobarikiwa. Ametafuta namna, akaona ni namna hii Ita watu wakuja kumsaidia. Kasema, jamani, njoni mnisaidie, kwa sauti ya huzuni. Anasema nakuheraki, nakuheraki, nakuheraki. Si unajua tena watu ukisikia mtu analia utakimbia, wengine watabeba na fimbo, wengine amepata shida gani? Kwa mfano tuko hapa kanisani, ukisikia sauti ya jirani, wengine unawafahamu sauti zao, si ndio? Si tunafahamiana sauti, hata kama ni Wakristo tunaosali. Unaweza ukasikia hata huko usingizini kwamba yule atakuwa ni fulani, yule atakuwa ni fulani, mbona sauti naifahamu. Watu walikimbia wakaja kwenye ule mji, wakasema kulikoni, shida ni nini? Anasema mnisaidie jamani, mnisaidie, tonge langu limepotelea kwenye mafuta. Na kuhera kibatuku bane ntonge yane yachimira kama makuta. Eti ni kiburi kabisa cha uzima. Ikiwa Mungu amekusaidia unakula vizuri, badala ya wengine kuwashirikisha kwa namna moja kutoa mali zako, eti watu wakuwahi waje wakusaidie kulitafuta tonge lako limepotelea mle kwenye chungu, kwenye mafuta, ili kuonyesha kwamba yeye anakula vizuri. Na watu hawakufurahishwa na hicho kitendo, wakasema tunampiga faini alipe ng'ombe mmoja. Akasema namoke chao chishikine. Kwa nini usibebe mali yako kupeleka kanisani ikiwa Mungu amekujalia? Kwa nini unasumbua watu? Wengine wanajaliwa mali zao zinakuwa ni fimbo, zinakuwa ni za kutesa watu, hawezi akamshukuru Mungu. Hawa walijaliwa uzima, Mungu alitetea maisha yao, wanamshukuru kwa sababu yeye ametukuka. Haleluya! Hata sisi watumishi wa Mungu tunaungana pamoja katika shukurani ya kutambulisha ukuu wa Mungu kwa sababu yeye ametukuka. Katika somo letu la kwanza, tumesoma ile Zaburi 136 mstari wa kwanza na kuendelea. Tukaona ya kwamba fadhili za Bwana ni za milele. Bwana na fadhili zake zilizo za milele. Kwa hiyo katika hayo Mungu amekumbuka unyonge wetu. Mungu ametuvusha katika mengi. Mungu ametutendea mengi. Bado tunaendelea kutambulisha ukuu wa Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Na leo watumishi wa Mungu, pamoja na kwamba Ijumaa mtakesha, tuungane kwa pamoja kumshukuru Mungu kwa yale aliyoyafanya. Pale Nyegezi, siku ya wamama, kama mnavyojua kidayosisi, tuliagizwa wamama kumshukuru Mungu kwa siku ya tarehe 3 mwezi wa kwanza. Lakini wamama wakaomba, mama mchungaji, tunapenda tujifunze matendo makuu ya Mungu, jinsi alivyotufanikishia. Endelea kutufundisha, tukajifunza, tunajifunza, tunaendelea na siku ya Ijumaa tarehe 31 tunahitimisha maombi ya shukrani. Wao waliomba, tumefanya tarehe 3 kidayosisi, lakini tutaendelea mwezi mzima. Na ukiangalia somo letu la wamama lilikuwa Luka sura ya 17 mstari wa 12 mpaka wa 17. Yesu aliwauliza wale watu aliowaponya wakoma 10, akarudi mmoja kushukuru. Anasema, wao wapi wale kenda hawakutakaswa? Kwa hiyo kumbe Mungu wetu anahitaji kila mmoja mmoja amshukuru Mungu kwa kinywa chake, kwa matendo aliyomtendea. Haijalishi umepitia magumu mangapi, lakini pale ulipo amekubakiza, sio kwa bahati mbaya, umshukuru Mungu. Amen. Watumishi wa Mungu, tusimame sote tuweze kumshukuru Mungu kwa kuimba ile Zaburi mia moja Nitaanza na ule mstari wa kwanza na mpaka mstari wa mwisho. Zaburi 136. Zaburi 136.
Yake ni za milele.
Msikie sauti sana, tuko katika kushukuru. Niwaombe watumishi wa Mungu tuseme kwa sauti, tuko katika shukrani. Mshukuruni Bwana wa mabwana,
Fadhili zake ni za milele.
yeye peke yake afanya maajabu makuu. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, yeye aliyetandaza nchi juu ya maji,
Maana fadhili zake ni za milele.
yeye aliyefanya mianga mikubwa, mwezi na nyota zitawale usiku,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza, akawatoa Waisraeli katikati yao kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, akawavusha Israeli katika. Yeye aliyeongoza watu wake jangwani, yeye aliyewapiga Sihoni mfalme wa Waamori na Ogu mfalme wa Bashani, akaitoa nchi yao iwe urithi, urithi wa Israeli mtumishi wake, aliyetukumbuka katika unyonge wetu, akatuokoa na watesi wetu. Kila chenye mwili akipa chakula. Mshukuruni Mungu wa miungu. Samahani, mshukuruni Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru Mungu kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Tunakushukuru Mungu kwa matendo yako ya kushangaza. Wewe umesimama mwenyewe kwa kila mmoja wetu, ulimpigania katika magumu na mazito, ukamwezesha. Wengine walikata tamaa, lakini kwa neema yako umewavusha. Wengine Mungu walikuwa hawana ajira, lakini wameajiriwa. Wengine walikuwa hawana namna ya kufanya biashara, lakini wamejiajiri. Na wengine walikuwa hawana namna ya kuendelea wewe. Na vivyo hivyo Bwana, katika shukurani zetu tusije tukakomea mahali hapa. Kuna mambo mengine yanakuja magumu na mazito, bali Mungu, shukurani zetu zikaendelee kuwa ndani yako. Tunaona wana wa Israeli Musa alipokawia katika ile Kutoka sura ya 32, wakatengeneza ndama, wakamwabudu, wakamshangilia. Haifai Bwana, katika safari ya kukufuata wewe, tunapaswa tuendelee kukushukuru na kukutumainia, maana wewe umetenda mambo makuu na ya ajabu. Na ndivyo unaagiza katika ile Zaburi ya 150 mstari wa 6, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Nikusifu Bwana kwa ajili ya kanisa lako, kila mmoja umemtegemeza pasipokuwa na namna yoyote, lakini Baba umesimama pasipokuwa na njia, uliruhusu njia. Asante kwa ajili ya watoto wadogo, asante kwa ajili ya wamama, asante kwa ajili ya vijana wa kike, asante kwa ajili ya vijana wa kiume, kwa sababu Bwana utaendelea kuwasimamia, utaendelea kuwainua, utaendelea kuwatetea. Tetea mtumishi wako na familia yake, tetea wazee wa kanisa, tetea idara ya wanawake, tetea kila mmoja wao, waendelee kukushukuru na kukutukuza, maana Zao. Pokea sifa kwa ajili ya wema wako na uweza wako, maana fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, amen.